Uzalishaji huu unaofanywa na serikali umeimarishwa zaidi kutoka kwa misingi iliyowekwa ndani ya nchi ya kila mtu, kila mwana Cuba kufanya kazi, lakini serikali yenyewe kufanya kazi ya usimamizi wa rasilimali zake na kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinafanya kazi na wananchi, zinanufaisha wananchi. Kwa hiyo tumeona mfano wa kiwanda hiki jana, pia tulikuwa kwenye sekta ya utalii, sekta zote ziko chini ya serikali. Kwa hiyo tumeona pia ziada walionayo wanaweza kusafirisha nje. Sisi kila mwaka tuna upungufu wa tani zaidi ya 185,000 ambazo pia tunahitaji pia kuona wapi tunaweza kuwa tunazipata, na hao wanasafirisha, bei ni ya chini, bei ni mzuri, sukari ni ya uhakika. Kwa hiyo tutaona namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao Cuba na Tanzania ili kuongeza uzalishaji. Kwa sasa Tanzania tuna viwanda vitano: Kagera, Mtibwa, Kilombero, Manyara pamoja na TPC, lakini tunajenga viwanda vitatu pale Mbigiri, lakini Mkulazi, na pia tunataka tuongeze pale, kutakuwa na viwanda viwili, hivyo ni vya serikali kwa ubia na taasisi zingine za nje, lakini bado tuna nafasi ya Bagamoyo kuzalisha kiwanda kingine. Naamini kwa mahitaji yetu ya tani 700,000 Tanzania na kiwango cha sasa cha tani 485,000, hii gap iliyobaki tunaweza sasa tukajaza, lakini pia kiasi kidogo ambacho tunakiagiza tutaendelea kuona ni nchi gani mzuri tunaweza tukapata sukari ya uhakika kwa gharama nafuu, ili kufanya sukari ya ndani iweze kuuzika kwa viwanda vyetu tulivyo navyo, lakini pia na hii ya nje, yote ikasaidia kupunguza bei ya sukari kwa wananchi.